Kusema hivi, tumeona ile mambo ambayo inaendelea Ol Kalou, Ol Kalou constituency, Nyandarua County. Baraka, mvua ya baraka inanyesha Ol Kalou. Baraka ya mitungi ya gas inanyesha Ol Kalou. Baraka ya mattress inanyesha Ol Kalou. Baraka ya meli inanyesha Ol Kalou. Baraka ya boats za kutembelea kwa maji inanyesha Ol Kalou. Baraka ya pesa inanyesha Ol Kalou. Ol Kalou kunanyesha baraka. Kunanyesha, serikali yote imeingia Ol Kalou. Kila waziri, kila mtu kwa serikali ya Ol Kalou. Mpaka nashuku mpaka wapishi wa State House wanaweza kuwa wako huko. Kila mtu ako Ol Kalou saa hii. Pesa inatembea kutembea. Saa hizi kupata change 1000 Ol Kalou haiwezekani. Watu wanapata 5,000, elfu ngapi? Ol Kalou kunanyesha baraka. Mpaka saa hizi tumeanza kufikiria ukitaka maendeleo ikuje kwenu, anza kuomba mbunge wako akufe. Kwa sababu kama hiyo tu ndio njia ambayo italeta maendeleo, mbunge akufe ndio maendeleo ikuje. Watu wengi wataanza kuomba kwamba mbunge akufe ndio maendeleo ikuje. Na mimi nataka kuambia watu kama Western, Waluhya wenzangu, mnaona vile Wakikuyu wamepandisha bei. Waluhya wenzangu, mnaona vile Wakikuyu wamepandisha bei. Nyinyi Faruku anawapatianga 50 50. Kule Malava Faruku alikuwa anawapatia 50 50, mkapigia candidate wa UDA. Oneni vile Wakikuyu wamepandisha bei. Wakikuyu wamepandisha bei. Waluhya inafaa mjifunze muone. Ruto akija kuomba kura Western inafaa kuja na mitungi ya gas. Inafaa kuja na 5,000, 2,000, 1,000, sio chini ya 1,000. Inafaa kuja na mattresses, inafaa kuja na stima, inafaa kuja na barabara, inafaa kuja na hizo vitu zote. Waluhya inafaa mpandishe bei, tuache kuwa wajinga sisi Waluhya. Tuache kuwa wajinga, tunapewa 50. Sisi tunapewa 50 Western. Faruku Kibete anapeana tu 50 50. Akina Sabula wanapeana 50 50. Na watu Mlima Kenya wamepandisha bei. Wamepandisha bei. Watu huko Mlima Kenya mtu anavaa tu t-shirt ya UDA na kofia ya UDA, hiyo tu peke yake anapewa pesa mingi. Kama itabidi uvae kofia ya UDA na t-shirt ya UDA, hata kama wewe ni mtu wa DAP Kenya, hata kama wewe ni mtu wa Linda Mwananchi, hii pesa kuleni. Kuvaa tu hiyo t-shirt peke yake na hiyo kofia upate pesa. Hata kama wewe ni walinda Mwananchi, vaa hiyo t-shirt, vaa hiyo kofia, ukule hiyo pesa. Hii ndovu lazima tuitoe pembe. Ndovu haiwezi kuzikwa na pembe. Watu wa Mlima Kenya wanang'oa pembe ya ndovu. Watu wa Mlima Kenya, mumeona nyinyi wote watu wamesimama na mitungi za gas na wamebeba kidole moja wanasema one term. Tumeona watu wako na mattress na wanabeba kidole moja wanasema one term. Watu wa Western, tukua werevu kama watu wa Mlima Kenya. Hiyo pesa chukua, but usipigie huyu mtu kura, usipigie mtu ya UDA kura, usipigie Ruto kura. Hiyo ni kura unapiga ya kutuangamiza. Chukua pesa ya Ruto, chukua mitungi ya gas, chukua mattress, chukua kila kitu yenye Ruto atakuja nayo. Watu wa Western, pandisheni bei, tuache kukua cheap, tukue kama watu wa Mlima Kenya, tukue watu werevu. Watu wa Mlima Kenya wamepandisha bei saa hii. Saa hizi huko Mlima Kenya ni maelfu tu inatembea, hata watu wameshindwa na pesa. Pesa imekuwa mingi Mlima Kenya. Waziri anapita kwa soko anagawa, mwingine anakuja, waziri mwingine anakuja anapita, Alice Wahome anapita anagawa, Ruku anakuja anagawa. Mtu alitoka kwa nyumba asubuhi, jioni mtu anarudi kwa nyumba na 5,000 na 5,000.
Pamoja na gas.
Mtu anarudi kwa nyumba na gas cylinder. Mtu anarudi kwa nyumba na mattress. Mtu anarudi kwa nyumba na vitu mingi. Watu wa Western tuchanuke, tujifunze kutoka kwa watu wa Mlima Kenya. Faruku asizunguke huko Western bure, Ruto asikuja akizunguke huko bure. Tupandisheni bei. Na ujue kwamba ile kitu nataka kuwaambia, saa hizi wa Kenya tumejifunza, ukikula pesa ya mtu sio lazima umpigie kura. Kula pesa, lakini ujue hiyo ni pesa yako, taxes yako imeibwa, taxes yako imeporwa. It is not a favor, ni taxes yako, unarudishiwa taxes yako. Ukule ukijua hii Taxes yako, na ukiwapigia kura tena, hii taxes ambayo waliiba wamekuja kukupatia, watarudi kurecover, watarudi kuiba kurecover. Kwa hivyo tukule pesa na hawa watu waende, tufagie waende. Asante na Mungu awabariki.